Usiogope, tuliweka wakfu kwa Mungu na kwamba tutamtafuta yeye. Amen. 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 Sasa nataka nianze kufundisha kidogo, alafu leo tutakuwa na muda wa toba. Nataka tuone hekima kuhusu maombi ya kufunga kuomba. Leo tutaanza kujifunza kuhusu hekima kuhusu maombi ya kufunga na kuomba. Hekima kuhusu maombi ya kufunga na kuomba. Chochote Mungu anachoagiza kina faida. Chochote Mungu anachoagiza kina faida. Kila aliyewahi kufunga kwa kumaanisha kabisa, kuna matokeo aliyapata dhahiri. Narudia. Chochote Mungu alichoagiza kina faida. Kila aliyewahi kufunga kwa kumaanisha kabisa, kuna matokeo aliyapata. Unaweza kuwa ni shahidi, hata kama yasikia, basi wengine ni mashahidi, tulimuona Mungu, tulipata matokeo dhahiri pale tulipofunga na kuomba. Lakini tunasoma kwenye Biblia za watakatifu wa Mungu ambao walipoamua kufunga na kuomba kwa kumaanisha walipata matokeo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Tuombe wasomaji, tulisoma wote, tusaidiane kusoma. Chochote Mungu alichoagiza kina faida. Kila aliyewahi kufunga kwa kumaanisha kabisa, kuna matokeo aliyaona. Tuone kuna mtu aliyeamua kumtoa Mungu kwa maombi. Biblia inasema Waebrania 5 mstari wa 7.
Waebrania 5 mstari wa 7 inasema, katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani alimtolea Mungu maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti.
Ndio.
Naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa kunyenyekea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia anachosema? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, alivyojinyenyekeza na kuomba. Kwa tunaona alifahamu umuhimu wa maombi. Amen. Alipofunga akaamua kulia. Kama katika maombi haya utaamua kujitoa, ukafahamu naenda kuomba, Mungu anasikia na maombi, akaniokoa na mauti na uharibifu kwa maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kila ambaye atafanya mfungo huu kwa kumaanisha, akawa ni mtu wa maombi, ni mtu wa dua, ni mtu wa machozi, ni mtu wa kulia kwa Mungu, kwamba Mungu, nimeweka wakfu mwezi huu kwa Bwana, nataka nikuone, nataka nikusikie, nataka maongozi yako. Sijui itakuwaje 2026. Ni mwaka, ni mwezi wa kutafakari tangu nimeanza Januari mpaka sasa, na ni mwezi wa kutamka tunaendeje 2026. Amen. Unawekeza maagano yako. Wale wote wanatafuta Mungu kwa kumaanisha, si kutana tu hapa, akipata muda asubuhi akaamua kulia, akipata muda usiku akaamua, kila muda ambaye ameutoa kwa Mungu. Maana shughuli zingine zote achana nazo, kuwaza vitu fulani, kufikiri vitu fulani, hivyo viache. Amua kumtafuta nani? Mungu. Kusoma Biblia, ukasoma neno, ikiwa ni biashara umefanya biashara, ikiwa ni kazi umaliza kazi, yani vitu vingine ambavyo havina sababu ya kupoteza muda, sio wakati kupoteza muda. Amen. Umekaa umeshughuli zako, soma neno, omba, lia, tafakari Bwana. Tulikutana kila mmoja akimaanisha kutoka moyoni, ukamtolea yeye Mungu mtolea aliyekuwa anafahamu anaweza akamuokoa. Anasema alisikilizwa, si kwa sababu ni mtoto wake, Kuwa alinyenyekea. Yako matokeo utayapata, yako majibu ya maombi yako, yako majibu ya maswali yako utakutana nayo kwenye maombi. Lakini kama utamaanisha, kama utakuja kama mkumbo tu kanisani, kwa sababu leo ni maombi na wewe ukaona kuja tu kanisani na hauoni, haujamaanisha toka moyoni mwako, hauna muda kumtafakari Mungu, muda kusoma Biblia, muda kutafakari usiku ukalala, ukaamka ukaomba, yaani hata kama uko kitandani umelala, lakini roho yako iko mbele za Mungu, inamlilia Mungu, nataka ni ukamtolea kwa machozi kwamba ee Bwana utembee nami, ukalia ukaomba kwa kumaanisha, nasema alisikilizwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyeamua kuomba akamaanisha kwenye Biblia nzima hii. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tumesema habari za Esther. Mpata waraka wa mauti, waraka wa kufa, waraka wa kuondoka. Mordekai anamwambia nenda kwa mfalme kinyume na taratibu. Akasema tufunge siku 3. Alafu mimi nitaenda. Akiniua sawa, akiniacha sawa. Alipofunga matokeo yalitokea kutokea. Nini walimaanisha? Maombi yenye kumaanisha, maanisha kwa maneno kwenye maombi, kila mmoja ukija kama mkumbo haiwezi kupata kitu, lakini maanisha kwamba Mungu nataka mwezi huu nikuone. Ukimaanisha ufahamu wako, akili yako, mawazo yako, unajitoa kumtafuta Mungu, utaona matokeo na majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bii yake Mungu anachokiangalia na kukijibu ni nia yako ya gharama. Mungu anachokiangalia na kukijibu ni nia yako ya gharama, mabano, maombi au dhabihu unayolipa wakati wa mfungo. Narudia, Mungu anachokiangalia na kukijibu ni nia yako ya gharama, maombi yaani dhabihu unayolipa wakati wa mfungo. Kwa hiyo Mungu anachokitazama, anachokiangalia ili kujibu maombi yako, nia yako ya gharama ambayo umeitoa ya kutafuta Mungu, unaolipa gharama kwa mifungo, ukaamua kuomba Mungu, ndicho Mungu anakitazama na kukiangalia. Gharama uliyoamua kulipa, umeacha vitu vingapi? Umeacha vitu vingi ukaamua kumtafuta Mungu. Kwa ile gharama, ile nia ya kumtafuta Mungu ndio Mungu anaiangalia na kukupa yale ambayo unahitaji. Lakini kama unataka ufunge, uonekane umefunga siku 40, siku 100, siku 200, afu utashangaa umefunga hata mwaka mzima na uone kitu, sababu unataka uonekane mbele za watu nimefunga siku nyingi. Lakini nia yako. Sasa hekima zilizomo ndani ya maombi ya mfungo. Andika kwa herufi kubwa. Nataka tuanze. Hekima ziko nyingi. Hekima zilizomo ndani ya maombi ya mfungo au faida zilizomo ndani ya maombi ya mfungo. Hekima zilizomo ndani ya maombi ya mfungo kwa herufi kubwa. Namba moja. Namba moja. Mfungo na kuomba kunasababisha ubebe utukufu wa Mungu. Mfungo na kuomba kunasababisha ubebe utukufu wa Mungu, koma, yaani uso wa Mungu unakugeukia na kukuambukiza uungu. Narudia. Mfungo na kuomba kunasababisha ubebe utukufu wa Mungu, yaani uso wa Mungu ukugeukie na kukuambukiza uungu. Kwa faida ya mfungo na kuomba. Maana watu wanafunga alafu waombi, asome neno aombi mpaka jioni, unakuwa umeshinda na njaa. Mfungo na kuomba ni mambo muhimu wa kukutanika kama hivi, Lakini pia ukiwa nyumbani mwenyewe unapata muda wa kuomba, wa kusoma neno, wa kutafakari Mungu. Huu unaitwa mfungo na kuomba. Mtu aliyefunga na kuomba na kumtafakari Mungu na kumuona, nini kinafanyika? Nini kinatokea? Anasema ubeba utukufu wa Mungu, hautakuwa yule ambaye ulikuwa kabla hujaomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie, fungua kitabu cha Kutoka, Kutoka 34 mstari wa 28 na 30. Kutoka 34 mstari wa 28 na 30. Biblia inasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano na hizo amri 10. Hata ikawa Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai na zile mbao mbili za ushuhuda zilizokuwa mkononi mwake, hapo aliposhuka katika mlima, manake baada ya kumaliza maombi yake, yani alipomaliza maombi au alipomaliza mfungo, hapo aliposhuka katika huo mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. 30. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomuona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa nini? Kumkaribia. Amen. Kwa kuna kitu kinatokea unapokuwa katika uwepo wa Mungu, unapokuwa karibu na Mungu, kuna vitu Mungu anaachia ndani yako, kuna utukufu Mungu anaachia ndani yako, kuna kitu mtu akikuona, iko sura ya utukufu, iko sura ya ung'ao, hata ikutazama sema hakika amaliza maombi. Kwa nini? Unapokuwa karibu na Mungu anakuambukiza utukufu. Amen. Kwa mtu aliyemaanisha, aliyefunga na kuomba, unapomaliza, aliposhuka mlimani baada ya siku zake zote za maombi, alipokuwa amemaliza, nini kilitokea? Nini kilitokea? Aliposhuka mlimani, uso wake uling'aa. Yeye hajijui, yeye hapana hajijui. Anashangaa watu wakimuona wanamkimbia, watu wanamuogopa, watu hawatamani kukaa na wewe. Hata mwenye dhambi akikuona anashia kuogopa. Nini? Ukikaa muda mrefu katika utukufu, ukamtafuta Mungu, ukaomba, Mungu anaachia upako, Mungu anaachia nguvu, utukufu wa Mungu unakufunika. Hata watu kukaa naye waliogopa, hata watu kutembea naye waliogopa, kumtazama waliogopa. Wachawi waweze kutazama wewe, lazima angalie pembeni. Nini? Kwa sababu umeamua, kwa mimi Salvatori nimetoa siku hizi kwa Mungu, ni siku za Bwana, ni siku za Roho Mtakatifu, nataka ushirika na Bwana, nataka kuwa karibu. Ukaamua ujitoe na utoe hizi siku zote, maana hautapoteza muda, kwa sababu ndani yako unataka ufike mahali ambapo Mungu anataka ufike. Sasa utakapokuwa unashuka na unasema namaliza maombi, kuna kitu tofauti kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Mathayo 17 mstari wa kwanza na ule wa pili imeandika, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama
Alipowapeleka mlimani, wakati wamekaa kule, akageuka sura yake utukufu. Haleluya. Uso wake ukang'aa kama jua. Petro akasema, Bwana, tujenge vibanda hapa hapa. Akamwona Musa na Eliya wamekuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaja hapo Musa na nini? Na Eliya. Akasema tujenge vibanda viwili vitatu, chako cha Musa. Wao wakajisahau, maana katika uwepo wa Mungu kuna vitu vinatokea, kuna mambo utayaona, hautakuwa vile ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu utaviona, hautakuwa vile ulivyo. Lakini aliyemaanisha Tunapofunga kuna kiwango fulani cha uungu kinaingia kwenye maisha yetu. Ndika tunapofunga kuna kiwango fulani cha uungu kinaingia ndani yetu. Tunapofunga, unapofunga kuna kiwango fulani cha utukufu kinaingia ndani yetu, ndani yako. Hebu watoe watoto hawa waende kule nyuma. Watoe wote. Mwalimu, watoto wakae nyuma, wasije kule. Kwa hiyo tunapofunga kiwango fulani cha uungu kinaingia ndani yetu. Hebu tuangalie Isaya 58:2. 58:8, sorry. Isaya 58:8.
Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma yako kulinda.
Usikie. Yaani katika hali ya maombi, mtu ambaye yupo katika maombi, anayefunga na kuomba, hizi ni faida. Kuna mambo yanayotokea. Mambo gani? Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama adhuhuri. Kwa kama ulikuwa umefunikwa laana, balaa, mikosi, mtu anapoamua kufunga na kuomba, maanake nuru yako sasa inapambazuka kama asubuhi. Maanake unaanza kuonekana, kibali kinaanza kuonekana, neema inaachiliwa kwako. Anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi.
Amen.
Alafu anasema na afya yako itatokea.
Mara.
Umesikia afya? Kwa kama huwa kuna ugonjwa, mfungo, watu hawajui. Unapofunga na kuomba, kama ndani yako kuna magonjwa sugu, magonjwa yaliyosumbuka muda mrefu, katika mfungo na kufunga na kuomba, Mungu analetaga afya. Sema na afya yako itatokea mara tena katika jina la Yesu. Nini? Hata kama vilikuwa vipo, Mungu anaingia sumu, magonjwa, kwa sababu Mungu ni moto lao. Akiingia ndani yako, kila ugonjwa unateketea katika jina la Yesu. Anasema na afya yako inatokea mara.
Amen.
Lakini ona shetani, ukifunga wewe ugonjwa wako ule, ugonjwa wako utafanya hivi. Anakuletea hofu nyingi kwa sababu hajui. Mwambie hapana, ninalo neno. Isaya 58:8 anasema na afya yangu itatokea mara. Maana kila ugonjwa unakufa mbele ya Mungu aliye juu. Hatuwezi kuja mbele za Mungu, umetoka mbele za Mungu alafu unaondoka na ugonjwa wako. Uko mbele za Mungu katika uwepo, umejitoa, umemaanisha kwamba Mungu nataka nikuone. Kila ugonjwa, kila laana, hakuna laana itakaa mbele yako, hakuna balaa itakaa mbele yako. Maana sema afya yako itapambazuka, nuru yako, lakini afya yako itatokea mara tatu. Anasema na haki yako, sema haki, sema haki, sema haki. Umependa hii. Na haki yako sio itakufuata, itafanya nini?
Itakutangulia.
Kama una haki ya kupata kazi, kama una haki ya kupata ndoa, nataka katika jina la Yesu, mwambie Mungu, haki yangu ya ndoa naitaka katika mfuko, haki yangu ya kazi naitaka. Kama ni haki yako, ni wakati umefika wewe kuwa na mume, wewe kuwa na mke, basi hiyo ni haki yako. Haitakuja nyuma, itakutangulia mbele. Amen. Kama kuna kitu ni haki yako umekipoteza, unataka ni furaha, hakitakuja mbele, ni haki yako. Na haki yako itakutangulia. Ona faida ya mfungo. Watu wangefahamu, walikuwa wanashangilia, tunaongeza siku zingine, tunaongeza zingine. Kwa kadri kuongeza kumtafuta Mungu, ndivyo haki yako iliyokuwa mbali, iliyokuwa imekamatwa na adui, imeshikiliwa na ufalme wa mapepo na ufalme wa wachawi, wamekamata haki yako ya wewe kuwa na afya, haki yako ya wewe kuinuka, ilishikiliwa, inarejeshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moja ya haki wanaokaa mbele za Mungu, Isaya. Afu tarudi hapa Isaya 23:18. Moja ya haki wanaokaa mbele za Mungu. Kumbe ni kuna haki wanaokaa mbele za Mungu. Haki yao ni ipi? Wanaokaa mbele za Mungu. Namshukuru tusomee au kwa mpata hapo tusomee. 23:18.
Isaya 23:18. Na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari.
Kumbe ni haki yako. Umekaa mbele za Mungu. Umekuwa mbele za Mungu muda mrefu, uko mbele zake, haki yako ikutangulia. Anasema mapato yao wale hawataweka akiba. Amen. Hawataweka hazinani, bali mapato yao yatakuwa wakfu kwa Mungu, apate kuwapa wale wakaao mbele za Mungu, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya kifahari na kukaa kwenye nyumba nzuri. Haya ni haki yao wanaokaa mbele za Bwana, wanaomlingana Bwana, waliojitoa kwa 100% wakasema mfungo huu nitaomba, tutaombea kanisa, maisha yangu, Roho Mtakatifu atatupa ya kuomba. Wale ambao watafanya hivi, haki yako ilikutangulia, hautaomba, vitakuja vyenyewe. Kama kuna mtu naongea naye, nataka uone umuhimu wa maombi, umuhimu wa kumtafuta Mungu na kujitoa kwa Mungu. Ziko haki za watoto wa Mungu. Isaya amesema 54:13, utathibitika katika, utakuwa mbali, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Hautaonewa na adui, hautaonewa na wachawi, hautaonewa na mapepo, hautaonewa na wewe, hautaonewa na vibaka, hautaonewa na mizimu ya ukoo wako, mizimu ya kwenu imetesa maisha yako. Ukikaa mbele za Bwana, haki yako ikutangulia, utakuwa mbali na kuonewa, ila utathibitika katika haki. Sasa inakujaje hii haki? Ni pale ambapo yule aliyemaanisha kwamba kumbe kwenye mfungo huu, iwe mvua iwe jua iwe vyovyote, nitafunga siku zote, nitamtafuta Mungu siku zote, nitaomba na kufunga, nitahakikisha nimemuona haki yangu hii. Mungu umesema kwenye neno lako, unamfungulia usiku wa manane, iwe ni asubuhi ni mchana. Baba, katika Isaya 58 mstari wa 8 umesema kwa kweli kutafuta wewe, nuru yangu itatokea ghafla. Kama nilikuwa nimezimwa, nyota yangu imezimwa, kibali changu kimezimwa, watu wanaona giza, asema nuru yako itatokea kama asubuhi. Ikitokea kama asubuhi, kama ulikuwa unaumwa, Bwana Mungu anasema afya yako itatokea mara mara ilikuwa haipo, hata mfungo unaamuru ile afya itoke, itokee, watu waione, uanze kuona uzima. Hiyo hiyo tu, na haki yako itakutangulia. Itakutangulia. Sio hiyo tu. 4, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Haleluya. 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 Usiogope. Wewe uliamua kumtafuta Bwana usiogope. Anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Yaani haki na kutangulia mbele, alafu nyuma utukufu wa Mungu na kulinda. Maadui wakija hawakuti wanamkuta Bwana mbele yako. Yuko Bwana amekuzingira nyuma, mbele na kushoto. Anasema na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde na watu waovu, ukulinde na mapepo, ukulinde na wachawi, ukulinde na Freemasoni, ukulinde na kila mishale irukayo usiku, irukayo mchana, irukayo asubuhi. Utukufu wa Bwana ukulinda, utakuwa salama. Lakini ni wale tu wakao mbele. Bwana hapa hatuuzi mafuta wala maji. Kwamba wewe usiombe haya maji nimeshayaombea, kanyuize tu nyumba yako wewe lala. Wewe usiweke mafuta tu haya nunua, nimeshaombea, hakuna haya. Tafuta Mungu mwenyewe. Haleluya. Ili uone faida za Mungu unayemtafuta.
Mungu ana kila kitu. Uhitaji maji ulindwe. Maji sasa alisema maji yatakulinda. Anasema utukufu wa Bwana utakulinda. Wewe unataka maji ya kulinda unadanganywa. Wewe mtafute Mungu alafu utukufu wa Bwana utakulinda. Uhitaji kuweka maji. Kama huna hela za maji hapana. Uhitaji kununua chochote. Utukufu wa Mungu unakuja. Maana Mungu akikulinda uko salama, maana unalindwa na nguvu za Mungu mwenyewe. Anatuma malaika wake wanakulinda. Kwa nini? Kwa sababu umeomba, umemtafuta Bwana, umejitoa. Ni wakati wa kusoma Biblia, soma na kusoma. Natamani hata ndani ya mwezi mmoja umemaliza Agano Jipya, umemaliza vitabu vyote. Soma sura za kutosha, kaa tafakari Mungu, yote unaweka pembeni, unataka umshikie Bwana na nguvu zake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hizi ni faida, unataka uzione uzipate, maanisha maanisha ukija hapa na kuhakikishia haya Mungu ameyazungumza yatatokea kwako katika jina la Yesu. Maanisha, maanisha, maanisha. Nasema maanisha, nasema maanisha, nasema maanisha, maanisha, maanisha. Punguza maneno, punguza kuongea, pata muda mrefu wa kutafakari Mungu. Kujitenga, jitenge. Kufanya kazi zako, fanya kazi zako. Mwambie Yesu nakutaka. Nimejiweka wakfu kwa Mungu kwa mwezi mzima. Nakutaka na nguvu zako maisha. Mungu asiyekuwa na upendeleo, wapenda wapendao, mtafutao kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, utukufu wa Mungu utakufanya uheshimike. Utukufu wa Mungu juu yako utakufanya uheshimike. Utukufu wa Mungu utakufanya utakuwa yule ambaye wewe unadharaulika. Mungu atakutumia kwa njia yoyote watu wakuheshimu. Mungu akitaka kuheshimishe, utashangaa. Utamuona kipofu, utamuona kiwete au mgonjwa mwenye shida ya kufa, Mungu anasema nenda kamwombee. Tukaweka mkono juu yako, Mungu anamponya. Lini kuna kitu Mungu anataka awaoneshe watu waliokuwa wanakudharau. Mungu anataka afanye kitu kwako. Utukufu wa Mungu utakufanya uheshimike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale mambo yalikuwa ni magumu kwa watu, kwako yalikuwa ni rahisi na mepesi. Mungu anataka kuheshimishe. Atafanya kitu kwenye familia, atafanya kitu kwenye mtaa, kazini, kwenye ofisi, ili tu akuheshimishe. Ili Mungu akuheshimishe. Kuna vitu akifanya dunia nzima itajua Mungu yupo. Amen. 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 Akitaka Mungu atuheshimishe Tanzania. Wakati fulani naonaga maono sitasema dunia nzima ilijua yuko Mungu. Sema dunia, sio Tanzania. Maono niliona ni jambo lile lilikuwa limetendeka. Vyombo vya habari vya kimataifa vyote walikuja wakisema nini kimetokea, nikasema hapana, sio sisi, bali ni Mungu ambaye walikuwa wanamsema vibaya. Mungu alikuwa wanamsema kwa Mungu. Tulipomwita Mungu wa Elia na Yakobo akafanya mambo makubwa, ni dunia nzima ikashangaa. Mungu akifanya jambo, kila atakayeshuhudia nini anataka kuheshimisha. Ni mambo ambayo masikio hata anawasha. Amen. Mungu anataka kuheshimisha, anafanya mambo makubwa. Angalia kwa Yoshua, unajua Musa alipasua bahari. Sasa ili Israeli wamkubali, Yoshua ameshamuona bahari. Kwanza alianza Yordani ilikuwa imejaa mpaka kingo zake. Amen. Alipofika akasema nataka mjue Mungu yuko pamoja na mimi. Walipofika kukanyaga yale maji, Yordani ikasimama kama ilivyosimama bahari, na yeye kama ni wakapita. Akaona bahari haijawakolea. Wanapigana, akaambia jua, simama. Jua likafanya mpaka walipomaliza vita, ndipo kaanza kuondoka. Huyu kasimamisha bahari, kasimamisha jua, huyu kasimamisha jua, akampa ya kwake. Nini? Nataka nikutukuze katikati ya Waisraeli. Kwa kama Mungu anataka kuheshimu mahali, kuna kitu Mungu atafanya ambacho kitasababisha waliokuwa na kudharau wakuheshimishe. Bila hivyo, ule utukufu wa Mungu ukikaa juu yako, wale waliokuwa na kudharau wataanza kukuheshimu. Heshima iko, heshima inataka kukupa heshima. Utashangaa atafanya mambo ambayo waliokuwa wanakuona si kitu, sasa anakuona ni kitu, kwa sababu Mungu ameanza kukuheshimisha katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi. Ni kijana aliyemwona Maurice hapa amekula suti kama Mkapa. Bado ndo ameanza. Amen. Hivi nilimwona Maurice lakini jana. Amen. Suti imevaa. Amen. Nasema mbunge. Amefika hapa mtumishi wa Bwana majeshi. Mungu atakwambia, Mungu nataka uniheshimishe. Watu wajue nimekukimbilia wewe, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee ambaye dunia na vyote ni mali yako. Kuna vitu Mungu akifanya kwa maisha yako, heshima itakuja tu, utawaambia, wanasema hakika huyu ndio Mungu, hakika huyu ndio Mungu. Sasa utukufu wa Mungu ukikufuata, heshima itaambatana na wewe, na Mungu akikuheshimu hakuna kukulaani katika jina la Yesu. Maana ni ahadi, mtu akinitumikia Baba wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Tatizo tunataka kuja kuheshimu. Hamjui kama wewe hivi nyumbani mnaheshimu. Kama wakuheshimu acha. Subiri Mungu afanye kitu, watakuheshimu. Haleluya. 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 Usitafute upendo kama hilo. Subiri Mungu aniheshimishe. Watasema huyu ni kaka, wanasema huyu ni dada, wanasema huyu ni mama, wanasema huyu ni shangazi. Watakuja wenyewe shangazi. Yaani mama Hassan watu hawajui. Ni watoto wa bibi wa babu wa bibi na mjukuu wake na bibi. Watakuja tu wao ambao wafahamu, watakuelezea ukoo kama unashangaa. Hivi kuna ukoo kama huu ulikuwepo? Mimi ni mtoto wa mjomba wako na mjomba wake na shangazi yake na shangazi wa shangazi yake huyo anayekaa sehemu fulani. Halo? Kwa nini? Mungu anakuheshimu. Utukufu wa Bwana ukuheshimisha. Piga Yesu makofi. Haleluya. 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 Lakini sio tu uheshimike, ukubalike. Utukufu wa Mungu utakufanya ukubalike mbele za watu. Uhitaji mafuta ya shia nane. Uhitaji si baba kufanya akutembee mate usoni babu yako. Utukufu wa Bwana. Haleluya. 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 Na utamani utukufu huu. Utamani Mungu akuheshimishe. Anasema utakufanya ukubalike na watu. Utukufu ukaa juu yako. Hawatakuona wewe, utamuona Kristo ndani yako. Unashangaa katikati ya watu wengi, Esther huyo ambaye tena sio mtu wa nchi ile, kwa sababu alikuwa amefunga na Mungu amemwandaa. Oh, alipita. Yaani mfalme kile akigeuka hivi anamuona Esther tu. Anaona akasema bana, huko achana nao, huyo amepata kibali kuliko wote. Yaani ukikuheshimika, maana Mungu atakupa kibali kuliko wengine wote. Kila unapokwenda ni utukufu wa Bwana kwa juu yako. Huhitaji mganga, huhitaji mafuta, huhitaji chochote, unahitaji utukufu wa Bwana. Na utukufu wa Bwana hununuliwi kwa fedha. Utukufu wa Bwana unapatikana kwa kujitoa kumtafuta Bwana, kwa kujitoa kuomba, kwa kujitoa kufunga na kukesha. Ukaamua kuishi maisha hayo, utukufu wa Bwana Devota utakuja juu yako, na ukija juu yako heshima itakuja, utaanza kukubalika. Ndugu aliyekukataa, ndugu aliyekudharau, utasema mniheshimu, wataanza kuheshimu wenyewe, maana utukufu wa Bwana uko juu yako. Tukijua na hizi, hakuna mtu angekaa nyumbani, hakuna mtu angekaa nyumbani. Lakini si tu hilo, unaanza kutenda kazi kwa kiwango cha Mungu. Jambo la tatu, utukufu wa Mungu kufunika, unaanza kutenda kazi, unaanza kutenda kazi kwa kiwango cha kiungu. Bwana asifiwe. Utendaji wako sasa unatendeka kwa kiwango cha kiungu. Maana mafuta, ishara na miujiza zinaanza kuambatana na wewe. Naanza kutenda kazi kwa kiwango cha kiungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kwa umenielewa.
Faida za kufunga, kuna faida za ndio maana mfungo una kazi, kuna vita kubwa sana. Tuangalie Zaburi 32:5. Zaburi 32:5. Arabashekete.
3 mstari
Mando robos. Ndio.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe.
Ni kwa nini Mungu anamsamehe? Nalikujulisha dhambi yako, mjulishe Mungu dhambi yako. Wewe ndio unayefahamu umefanya dhambi. Wewe kamwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Hii dhambi inayonitesa, hii dhambi ambayo unaniita, mjulishe. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu, sikuficha dhambi zangu, sikuficha makosa yangu, nalikujulisha. Na nilipomjulisha Mungu asema na wewe ulinisamehe. Mungu anamsamehe yeye ambaye amemjulisha, lakini dhambi ambayo hujatubia Mungu asamehe. Ndio maana dhambi za utoto kama hukutubia ujue, rudi kwenye utoto wako, rudi ujana wako, rudi umama wako, rudi ubaba wako, pita huko mwambie Yesu nisamehe, nalitendea Mungu nisamehe. Mjulishe Bwana uovu wako. Alipomjulisha, alipomwambia, akamweleza kwa uwazi. Naweza kuogopa kumwambia mwanadamu kwa sababu ni mwanadamu mwenzio, lakini huwezi kumwogopa daktari. Kwa mtu hapa anaenda kwa daktari alafu unaogopa kupigwa sindano. Kuna mtu yuko hapa anaumwa alafu anaogopa daktari asimpige sindano wakati hujaumwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumalizie na Ayubu 31, yatasaidia maandiko haya mwezi mzima, utarudia na kurudia uweze muhimu. Ayubu 31, 33 na 34. Ayubu 31, 33 na 34.
31, 33, 34. Ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuficha uovu wangu kifuani mwangu, kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa, na dharau la jamaa lilinitia hofu, hata nikinyamaa kimya nisitoke mlangoni.
Umeona Ayubu akajaribu kuficha, watu kusikia. Unasema omba, njoo uombe asubuhi, mchana, jioni, kila wakati. Njoo ujimimine kwa Mungu, mweleze Mungu, mwambie Baba, niko mbele zako, nimekuja mimi fulani, unanijua e Bwana, nayo maovu mengi yananizunguka, nimefanya. Mwambie Mungu, mjulishe Mungu, afichaye dhambi hatafanikiwa. Wengi hatufanikiwi, kuna dhambi tumezificha, yako mambo tumeyaficha. Bwana nikusaidie, tuendelee na toba ya matengenezo ili kuepuka jehanamu ya moto. Umjulishe Mungu maovu yako. Rapasaka. Usemi wako, chunguza njia zako, toba na kila eneo, toba na midomo, toba na masikio, toba na mwili wako, toba na mikono yako, toba na miguu yako, toba na moyo wako. Mungu anajua mawazo yako, moyo wako, yale ya siri, uchukue nafasi. Eneo hili ni kubwa, chukua nafasi. Sema narudi, narudi, narudi Baba, narudi. Uite damu ya Yesu kusamehe. Na kuanza na Mungu, tuanze Bwana. Mungu ni mtakatifu, hawezi kwenda na sisi ikiwa tu waovu. Hawezi, ukiwa unajihesabia haki, hauwezi kumwona Mungu. Leo ni toba ya binafsi, ni toba ya mtu binafsi, ni toba ya kwako binafsi, ni toba ya kwako binafsi. Umwambie Bwana, umweleze Mungu, ni toba ya binafsi. Tuongeze sauti, tuongeze sauti. Chukua nafasi, chukua nafasi. Kaa, kaa kwenye kona yako. Mwambie Bwana, chukua nafasi yako. Tuongeze sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Wakati wa toba. Wakati wa toba.
Ni wakati wa toba, kuzungumza na Mungu wako, kuzungumza na yako. Mweleze Yesu uovu wako. Mwambie Yesu, mimi ni mtu mwovu, mimi ni mtu nisiyefaa kitu, mimi ni mtu mwovu. Unisamehe, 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 unisamehe.
Utakaswe, utakaswe, takaswe Bwana, utakaswe, utakaswe kwa damu yako. Rehemu Mungu wa huruma, asubuhi kwa neema zako, yafuta makosa yangu mbele zako, ifute hatia zangu mbele zako, tuoshe na uchafu wote wa mwili, tuoshe na uchafu wote wa nafsi, roho, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako. Oh, utakase Bwana, oh, utakase Bwana, oh, utakase Bwana, oh, utakase Bwana, utakase Bwana Yesu. Damu yako ilimwagika msalabani, hata sasa inatakasa, hata sasa inasafisha. Unasamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, ukarehemu uovu wangu kwa ajili yako mwenyewe, ukarehemu maovu yetu kwa ajili yako mwenyewe, ukasamehe maovu yetu kwa ajili yako mwenyewe, ukasamehe dhambi zangu kwa ajili yako mwenyewe. Ee Mungu wa huruma, wasamehe utakao kuwasamehe. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, Bwana wa damu turehemu, Bwana wa damu turehemu, Bwana wa damu turehemu, Bwana wa damu turehemu, Bwana wa damu turehemu. Tuko mbele zako jioni ya leo, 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 mbele zako jioni, mbele zako jioni ya leo, tuko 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 mbele zako jioni ya leo. Naomba utakase Bwana, naomba utakase Bwana, naomba utakase Bwana. Tembea pamoja nami mwezi mzima. Nimejiweka wakfu kwa Bwana, weka wakfu moyo wangu kwa Bwana, weka wakfu nafsi yangu kwa Bwana, weka wakfu moyo wangu kwa Bwana. Naomba utakase macho yangu, naomba utakase masikio yangu, naomba utakase kinywa changu, naomba utakase midomo yangu, naomba utakase Bwana, utakase, utakase mikono yangu, miguu yangu, utakase fikra zangu na mimi. Naomba utakase, utakase, utakase. Damu yako ituoshe, damu yako itufinyange. Tuko katika mikono yako, tuko katika mikono yako, tuko katika mikono yako. Sisi ni udongo tu katika mikono yako.
Karibu Bwana. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Karibu ndani yetu Mtakatifu. Karibu kwenye maisha yako. Ndiyo, tuko mbele zako sisi ni wenye dhambi. Tuko mbele zako tunaomba toba. Tuko mbele zako tunaomba msamaha. Msamaha Bwana, kusema hatuna dhambi mbele za Bwana. Kusema tukitubu wewe ni mwaminifu kusamehe. Tunaomba toba na msamaha. Tusamehe. Tusamehe lako.
Tusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe, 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 tusamehe, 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 tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Ndiyo Bwana, damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mungu wa neema, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya saa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mungu wa neema, jiombee, kabidhi siku ya leo mkononi mwako. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mkononi mwako. Tunakabidhi usiku wa leo mkononi mwako katika jina la Yesu. Nakabidhi usiku wa leo na siku ya kesho mikononi mwako na wiki hii mkononi mwako. Tunajificha wote ndani ya damu takatifu ya Yesu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mwema uliye kiongozi. Tunaomba utakaso, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso. Tunaomba utakaso katika jina la Yesu. Tunaomba utakaso katika damu ya Yesu. Tunaomba utakaso katika jina la Yesu. Takasa watoto wako, takasa watu wako. Asante kwa baba, asante kwa mama. Tunajichoma wote ndani ya damu ya Yesu. Mungu, hata anapotawanyika tawanyika pamoja nasi. Mkono wako uende pamoja nasi. Asante kwa kuwa upo katikati yetu kutusaidia katika jina la Yesu. Amen.